Mambo vipi watu wangu, Masiga TV hapa, na leo tuko maeneo ya fedha na nimekutana na msanii ambaye anajituma sana katika hii sekta, na nitakuwa nazungumza na yeye tupate kujua tu maybe journey ya muziki imekuwa namna gani, na kama kufanya muziki kuna venye imechange maybe life na vitu kama hizo. So hapa ni Masiga TV, na kama hujasubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu hakikisha kwamba unafanya hivyo. So bro, kwanza tuambie wewe ni nani na umefanya muziki for how long?
Okay, naitwa XOXO Unique, So Unique. Nimefanya mziki for 7 years.
For the 7 years umetoa ngoma kama ngapi?
Niko na ngoma mingi, either more than 20. Most zingine ni collabo, solo solo ndo sikuwahi focus on, lakini ziko kama more than 10 hivi. I think so. Unreleased, yeah.
Mbona umefanya collabo mingi compared to solo music?
Okay, nikiingia mziki sikuwa najua mziki iko na nini. So kaenda nilikuwa ule mse wa kuambiwa yo, unaweza drop verse kwa hii beat, naingia tu. Wakinipata pale studio hivyo hivyo. Nilikuwa studio artist, naishi kwa studio. So ilikuwa easy sana kufanya collab na mtu yoyote juu nilikuwa nimewekwa kama one of the artists wa kufanya collab hivyo.
Do you like regret kufanya collabo sana compared to your solo music?
Yeah. Juu at some point sikuwahi pea mafans wangu ile mimi kimimi. Nilikuwa nawapatia something yenye wewe umekuja na idea yako nika jump into. Verse yangu mtu ataisikia according to ngoma yako, si mimi mimi. Like mimi nitaweka my verse, yeah, according to me, but message ilikuwa yako. Main thing ni ngoma ni yako, si yangu. Unaona hiyo design. So nikiwa solo ndio mtu angeweza sema, oh, msee ni mtu anaweza rap na anaweza imba hii design, unaona. Ndio sasa mtu ananijua through muziki yangu. Lakini ya mtu anaona, ah, huyu ana flex kwa drill, anaweza enda kwa bongo, anaweza enda kwa hii dance or anything. I'm versatile. So nilikuwa nafanya tu ngoma yoyote. Nilikuwa napea mtu yoyote chance, sikuwa nataka kunyimana pia. Msanii yote angeni approach nampatia hiyo chance, unaona. Hata kwa ngoma yake ni how low. Ameandika ngoma, anaona niko hapo studio anang'ang'ana kuandika verse, nasema acha nikumalizie ndio ngoma itoke, producer apate yake, mimi pia nikae pale ndani nikiwa nafanya zangu tu hivyo tu.
Your favorite song?
Favorite song Zika, juu ilikuwa message to people, but kwa saa hii favorite song ni Danger. Juu Danger najaribu kuongea na Wakenya mzima. Nawaambia sawa, sihitaji kiki ndio ni trend, but niko na something in me wanafaa kusikiza. Yeah. Na naweza weka mziki mahali ya Kenya.
Kumanage muziki, is it a simple thing?
Kumanage mziki si rahisi bro. Juu mi ni msee nimekuwa kwa part of management, nishai managiwa nikijiita Blind Beggar kitambo. Nilimanagiwa na team fulani Kisii, but nilisign document iko na 28 pages. So 28 pages hizo ni terms na nini zao zenye hufai kugo against, si ndio? Na ukiangalia hao ni watu wanakumanage, wewe ni mtu mmoja, si ndio? Kumaanisha muziki wewe solo huwezi, utang'ang'ana sana, ni kustruggle, lakini inaweza bado pia ukiwa na strategy tu fulani tu.
Ni kitu gani ambacho kinakumotivate wewe kama msanii kuendelea kutoa muziki?
Kitu inanimotivate ni mimi nikijiangalia na penye nilianza, sikuwa na focus kwa hiyo muziki kama kitu inaweza nipatia way of living ama do kitu fulani, but hizo zenye nilifanya hizo zinakaa ufala, like sikuwa nimeconcentratea, zimenipea kitu, like ziliwahi nipea do, naona wasee wana download hizo mangoma mdundo zinanipea hiyo do. Msee aangalie ngoma yako Spotify, unaona ina reflect hapo hiyo do, unasema yenyewe hizo dollars kuna siku nitatoa. Lakini kitu inanimotivate zaidi ni wenye nilianza nao hadi wenye nilishika mkono wame make it. Sister yangu ni star, anaitwa Young Dana. Niko na mabeshte Brado Bra, niko na Alirex yeye anaenda ma interview ka zote TV. Niko na wasee, hawa wasee wako on top wananijua. It's only that nilikuwa na ma 1 2 1 2 hapo on the way, ikakuwa hivyo.
Okay, so muziki unalipa.
Mziki inalipa bro. But yenye saa mziki inalipia mzuri ni there's something good that mtu anaweza download ngoma yako hata akiwa Australia na umjui, umedistribute ngoma. Yaani mzungu fulani venye wewe tu uko hapa Kenya, saa zingine unatafutanga hata ngoma Arrow Bwoy, unapata kuna msanii mwingine anaitwa Arrow anatoka wapi? Nigeria, una download ngoma bila kujua, usikize tu. Hii imemlipa. So it pays. Hivyo hivyo.
Okay. So this year umetupatia nyimbo ngapi na ni gani na gani, na maybe what should you expect from you by the end of the year 2025?
Okay. This year ndo naweza sema nimeamua kurudi kwa hiyo muziki. Danger ikatoka. Danger was a message to show them that enyewe nimejipata kwa area tofauti, na plus hizo ma 1 2 zenye nimekuwa nazo kwa life ilifaa muziki yangu ikatulia 2 years. Unacheki? But sasa ndio hiyo time sasa imefika. Nimetoa Danger, nimetoa Sielewi, Sielewi nimetoa juu ya like I wanted to be part of hiyo ujaka. Mimi ni mjaka, lakini watu huniona kama mimi si mjaka.
Juu ya hiyo color and all that, vile najibeba and all that, but mi ni Mjaka. So being that wale wasee nilianza nao wametrend na hiyo wave ya ujaka wakiwa home, niliona acha nifanye Sielewi ndio niwaambie I can also be part of that, msupport hiyo pia, unacheki. Saa next song after hiyo Sielewi, kuna Rabet inakuja next week, naingia studio juu yake hiyo, tushapanga beat, ishaundwa kila kitu, vida zinakaa ya Sielewi ishapangwa, vitu ni mingi zinakaa juu. Sasa hii ndo nimeamua kurudi kwa shit na nimerudi nikiwa na thorax, so ni hapo hapo tu.
Kwa wale upcoming artists ambao wameanza tu muziki juzi, maybe unaweza waambia nini between kwenda solo na kufanya collab, ni gani ambayo itawainua juu?
Ah, hiyo naye siwezi danganya msee. First thing, according to me, iko hivi: wewe kama msanii kuwa na nini yako, like ile design, kama ni plan ama ni nini tu, ile ni lazima ufollow. Ukiwa na hiyo design useme mi kila month natoa ngoma mbili, hata kaa ni audio, juu as far as kuna hiyo video na audio part, video inatuma sana, inakutuma sana by the way, but audio afiwi inakuwekea hiyo foundation, unaona? So kama wewe fikia video kila time kila time, fanya audio. Hata kama ni nne nne, hizo makolabo zikikuja usilenge, fanya tu juu inatuma bado jina nje. Ufanye kolabo na msee wa Kayole huko hapa, atasikiza ngoma yako ama msee atasikiza through hiyo show yake, si ndio? So hapa hivi kitu naweza sema ni msee ukuwe na strategy yako fulani, and then hakunanga growing artist. Hiyo naye nitaforce wa Kenya wajue leo. Hakuna nini upcoming artist, ni growing. Sisi wote ni growing artist. Juu una make step ya kwanza, ya pili, ya tatu. The same way huyo mtoto mdogo atakuwa bado ni binadamu akikuwa mkubwa, hivyo hivyo.
As an artist, where do you see yourself in the next 5 years?
In the next 5 years, acha niwaambie, in real sense, mimi nikipata hiyo blow, juu ni blow na ngoja blow, si ati ni juu blow yetu ya sahii ni ile watu wanasema umeonekana on screen, si ndio? Na hiyo blow ni hiyo ndio inaleta mafans wako nyota. Hiyo ndio inaonyesha watu wenyewe ni nani. Juu watu wanaangalia hapo peke yake, waangalie hiyo wengine ati kuna upcoming fulani, unaona, ama kuna growing artist fulani. The only thing wanaangalia ni ah, Mari amekuja leo 10 over 10. Huyo ndo tunafuata. Na nani ametoa ngoma juu ameonyeshwa Bien ametoa Suffering, tunasema hiyo ndo tunafuata wote. Hiyo ndo trend, si ndio? So hiyo blow nikipata, mimi naweza shinda hata Diamond. In real sense, juu nikiangalia ngoma design mimi hufanya ama venye mimi huandika, as far as sijaipata producer tuna vibe fit, mimi naye sijaipata tuna vibe fit, na mwenye tumepata ako so much into kitu ingine yenye siwezi blame, unaona? But the good thing is ameamua kuwork na mimi. But hata kama afikii ile point naweza taka beat ama all that thing, najua itafika. So hiyo blow nikipata, mimi naweza toa ngoma kama Bien ama kushinda Bien. Eh, niko na hiyo uwezo. I'm versatile, naweza deal na ngoma yote. Naweza imba hata kama Burna Boy. I believe in that.
Is there a point in life ushaifika ukafikiria kuquit muziki?
Yeah. Si ati kufikiria, I once quitted music. Juu mi ni msee nikifanya kitu naifanya na ile roho ya yenyewe nataka tu benefit so wote. So ile time nilikuanga naishi studio, kuna venye ukishajulikana wewe ni mnoma, kuna ile ni tu fulani tu mtu anakuwa ishish na wewe, hata akuwe producer akuwe mtu mwingine anakuonyesha hiyo, ai, hapana, sitaki uende sana, unaona? So once binadamu ameanza kuonyeshanga hiyo, mimi kwangu inaniloa, like ukionyesha hii kitu ndio tunafanya na hii italeta chuki kati yangu na wewe, najitoanga na kuachia hiyo part yako endelee tu, si lazima, unaona? So kwa life niliwahi kuwa na hiyo team, mimi nimekuwa na team kubwa ya wasanii, tulikuwa na wengi, tunaishi pamoja, tunaenda show pamoja, tunaitwa hata shule fulani pamoja, juu nilikuwa MC. So ilikuwa like kinda venye walianza kunifanyia hizo vitu funny funny tu zile za binadamu tu normal, nikaona acha tu niache mziki juu nabeba mzigo, siwezi sijajipea talent na bado naifanya for me, but hao bado wana feel vibaya hivyo hivyo.
Kwa wale growing artists, kulingana na venye umesema, if they want to succeed na wabaki kwa hii game for a very long time kama artists, what should they do?
Toa tu ngoma yenye inaweza sikizwa all time. Toa tu hiyo ngoma inakaa forever. We hata hiyo ngoma ukisikia leo tena kesho ukisikia unasema nyewe bado vibe iko hapa. Lakini kama si ngoma unaweza sikia kesho, ikuwe na message fulani inaweza sikizwa kesho.
Mwisho, just tell us your social media handles kwenye watu wanaweza pata muziki wako tukimalizia.
Kabisa. Naitwa xoxounique, Soso Unique. Jina ni MC Soso, but hiyo XO iko sawa for me. XOXO Unique. Kila media. Soso Unique Kenya iko sawa.
Yes guys, umemsikiza amesema anaitwa Soso na anafanya muziki wake pale ambao ni mzuri sana, na amesema if you want to succeed na ubaki kwa hii game for a very long time as an artist, what you should do is tengeneza muziki ambao unaweza sikizwa leo, usikize kesho, kesho kutwa. Mtondo mtondogo pia. Yeah, that is it from yeye. Make sure mnamfuatilia pale kwenye mtandao yake YouTube, fika pale, subscribe, and remember this is Masiga TV. Subscribe to our YouTube channel. Till next time.
One last thing. One last thing ya mwisho tu kwa Wakenya wangu man, sijaitoa hiyo ngoma mnataka, yani yenye mimi nasema hii nimetolea Wakenya, lakini sasa ndo naanza, ndo nataka kuitoa sasa nikijua cha inafaa nafanya. That's it man, forever XO.
This is Masiga TV. Till next time, peace out.